Yaani katika hii dunia kama kungekuwa kuna chuo cha kushangaa, yani watu wangehitimu, mtu angepata degree yake kwa ya kushangaa, angepata PhD ya kushangaa, masters ya mshangao, basi Tanzania ndio ingekuwa nchi pekee duniani ambapo chuo kingepatikana na mtu angetoka nchi yoyote ulimwenguni akaja kusomea chuo cha kushangaa, kwa sababu kuna mambo mengi sana hapa Tanzania yanashangaza, mambo mengi sana. Ukitaka kuhitimu kushangaa, njoo Tanzania. Nimesema hivi, nimesikia kauli ya kijana mmoja anaitwa Saidi Mwaipopo ambaye amekuwa ni mropokaji sana katika mitandao. Anasema kwamba Lissu dishi limeyumba, patikane mwana psychology aseme dishi achunguzwe, huenda dishi la Lissu limeyumba. Sasa unaweza ukashangaa, hii ni siasa? Yaani kwa matamko kama hayo bado huyu anatafsiriwa ndani ya CCM au kwa upande wa wale watu ambao yeye anapigania wao, wanawezaje kumuona huyu mtu yuko sawa katika akili? Wanawezaje kumbeba huyu mtu akawa hata kama kuna posho wanamlipa kutokana na kuropoka hivi? Wanawezaje kuwa accept katika jambo hilo? Mtu ambaye ni ignorant katika kiwango kama hicho, wanawezaje? Mtu anatamka kabisa kwamba eti Lissu dishi limeyumba. Kiongozi mkuu wa chama cha upinzani Tanzania ambaye ana jopo la watu, ana mawakili na ambaye kila mmoja anajua anachokifanya mahakamani, ni mwanasheria nguli, msomi, anatamka maneno kirahisi tu kwamba dishi linayumba na watu wanacheka, wana CCM wanaona safi, wanaona maisha yaendelee. Hii ndio siasa ambayo inayotakiwa kufanyika katika nchi hii. Huoni kwamba hili ni jambo la mshangao? Na haya ameyasema Mwaipopo, yakijibiwa na wanachadema tayari ni nongwa, lawama, shutuma, vitisho, kashfa. Jamani, ikumbukwe kwamba hii nchi ni ya kwetu wote. Kama kutaliwa kwa kungwi, basi kwa mwali nako lazima watu wakakae mkao wa kula. Haya si maneno hata kidogo ya kisiasa. Haya ni matusi. Haya ni matusi. Na nakumbuka yaliwahi kusemwa kwamba kama itafika pahala siasa ndio hivi, na akadhani kwamba kwa kuropoka hivi hii ndio siasa, watu wajibu mashambulizi katika lugha kama hizo, nchi hii tutaipeleka wapi? Nikamsikia naye nani huyu anaitwa, wanafurahi ni wataje majina, anaitwa Kombo, kwa sababu ndio lengo lao. Kombo anaingilia uhuru muhimili wa mahakama, anasema kwamba Lissu anaenda kunyongwa. Huyo anaifundisha mahakama, kazi ya mahakama anaingia yeye. Tuseme nini hapo? Mtu anaongea anaingilia uhuru wa mahakama wakati mahakama inafanya kazi na kuna mawakili, sheria inaendelea kutafsiriwa, mchakato unaendelea, anasimama kwa sababu tu yeye ni CCM kwamba Lissu anaenda kunyongwa. Jamani, hii ndiyo siasa? Yaani hebu tupime uzito wa lugha, hii ndiyo siasa? Na hawa ndio watu ambao wanadhani wako tayari kufanya mjadala wa kisiasa kwenye vitu ambavyo ni nonsense kama hivi. Wewe ukimwita huyu Kombo anayesema kwamba Lissu anaenda kunyongwa, amepata wapi tetesi hizo? Yeye ni hakimu? Hakuna. Kapata wapi jawabu hilo?
Yeye ni nani? Yeye ni wakili? Sio kweli. Kapata wapi tetesi hizo? Yeye ni nani mpaka akasema maneno hayo? Na kwa nini aachwe aropoke katika kiwango hiki? Hii ndio siasa? Yaani yakitamkwa maneno mabaya, maneno ya kejeli, maneno ya dhihaka, maneno ya dharau kwa viongozi wa Chadema, hiyo safi tu, iendelee, iende. Lakini yakijibiwa mashambulizi kutoka kwa Chadema, akaongea Heche, Mheshimiwa Heche, makamo mwenyekiti, mimi namuita Simba, akijibu katibu wetu Mheshimiwa John Mnyika na viongozi wengine, hapo ni uhasama. Kwa kweli ni vitu vinashangaza sana katika nchi yetu. Sometime unaweza ukajiuliza mara nyingi kwamba kwa nini nimezaliwa katika nchi hii? Ni bora kutozaliwa katika hii dunia usingekuwepo, kuliko kuzaliwa katika nchi ambayo haisimamii uwazi katika demokrasia. Fulani ana haki ya kuzungumza chochote, hata kumtukana mwingine. Fulani akijibu ndio mwenye makosa. Ni very sad nchi kama hii.